Baadhi ya wanasiasa kutoka Nyanza wametoa hisia zao kuhusiana na kifo cha jenerali wa jeshi Francis Ogolla, huku wengi wao wakitaka majibu kuhusiana na kifo chake. Martha Karua, kinara wa NARC Kenya, akisema kwamba panapotokea ajali kama hiyo, hilo ni suala la kiusalama na kuitaka serikali kufanya uchunguzi juu ya kifo hicho. Yaonekana hatima ya Jenerali Francis Ogolla ilikitwa katika mwezi Aprili, mwezi ambao baba yake mwenye umri wa miaka 100, Mzee Joel Okech Ogolla, alizaliwa. Marehemu Jenerali Ogolla aliteuliwa mkuu wa idara ya jeshi 27 Aprili mwaka 2023 na kuapishwa Aprili 28 kisha kufariki Aprili 18 mwaka 2024, siku 10 kabla ya kuadhimisha mwaka mmoja katika kiti hicho. Hata hivyo, kifo chake kimeibua hisia mseto, wengi wakitaka kujua kwa nini Ogolla anayetwikwa jukumu la kulinda taifa alikufa katika tukio adimu kufanyikia idara ya ulinzi.
You know, Your Excellency, even up to yesterday, people were still speculating, oh, President appointed him because of this, oh, President appointed.
Kulingana na viongozi wa Nyanza, kifo cha Jenerali Ogolla si cha kawaida, wakisema kwamba ukiumwa na nyoka mara moja, hata ung'ongo ukikugusa utashtuka.
I want to ask our uncle, the general's son, not to be impatient with us. It is not because of anything. It is just because once bitten, twice shy.
Seneta wa Siaya Oburu Odinga akisema kwamba wanashuku kawaida wa kifo cha Ogolla kwa madai kuwa imetokea mara kwa mara kwa viongozi wa Nyanza kuuawa kwa sababu za kisiasa.
Just like to say that the death was an accident, but even though it is an accident, in this region we have had many such accidents. And we have also had assassination of leaders from this region. So when such things happen, we are a bit suspicious, not because of anything, but we want to know the truth. We want to know the truth.
Jambo lililoungwa mkono na gavana wa Siaya Bwana James Orengo alieleza kwamba wameomboleza sana viongozi wa Nyanza, akitaka uchunguzi wa haraka kufuatia kifo hicho ufanywe na majibu kutolewa.
The first rule in investigations is that you don't rule anything out. If you want to carry a true investigation, don't leave anything out. So we want to be assured that nothing will be left out so that the truth comes out.
Hata hivyo, Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto ameeleza kwamba taifa lilikuwa salama chini ya uongozi wa Ogolla, lakini kwa nini yeye hakuwa salama? Ndio swali wanasiasa wengi walilojiuliza. Martha Karua akiitaka serikali kutoa majibu kwa wananchi, akisema kwamba ajali kama hiyo inapotokea, hilo ni swala la kiusalama.
When an accident occurs, it's a security issue. There are security concerns which deserve an answer for the nation. And since an inquiry has already been formed, we look forward to a speedy investigations.
It has been said that generals don't die, they just fade away. But here we have a case of a general who did not wait to fade away.
Hata hivyo, Rais Ruto amewajibu viongozi wa Nyanza na kusema kwamba mauaji kwa misingi ya kisiasa hayatatokea tena katika taifa la Kenya chini ya uongozi wake. Salma Swaleh, Runinga ya KU.